بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1443 biidhnillahi ta'ala, tutaanza kusoma Al-Qaswidatul Haiyya fi az-Zuhdi wat-Targhib wat-Tarhib للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tutaanza na mukaddima, tangulizi aliyotanguliza mshereheshaji wa hii manzuma. قال بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فبين أيدينا منظومة نافعة وقصيدة مفيدة للعلامة العلم الشيخ الإمام حافظ بن أحمد بن علي الحكمي رحمه الله. Katika mikono yetu kuna hii manzuma iliyo na manufaa na faida nyingi sana. Manzuma ya huyu mwanachuoni mkubwa al-Allama Sheikh akamuita na al-Imam Hafidh ibn Ahmad al-Hakami rahimahullah. Pamoja na wasifu mkubwa huu ambao Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah amemsifu nao, Sheikh Hafidh al-Hakami hakuishi umri mrefu, bali alifariki takriban akiwa na miaka 34. Na alifariki akiwa takriban na miaka 34, lakini ni al-allama al-imam, na alikufa na umri mdogo sana. Lakini ile ilmu aliyoiacha nyuma wallahi haikufanana na ule umri alioishi. Kijana mdogo sana, lakini Allah alimfungulia katika ilmu kiwango kikubwa sana. Nahsibuhu wallahu hasibuhu, ni kwa ikhlas aliyokuwa nayo katika kutafuta ilmu, na Allah alimpa dhakira qawiya jiddan, kiasi cha kuwa alihifadhi Qur'ani nzima kwa mwezi mmoja. Kamilisha kuhifadhi Qur'an kwa mwezi wa Ramadhani, mmoja katika miezi ya Ramadhani, sababu aliwachwa aswalishe salati tarawih na alikuwa bado si hafidh, Akawa yuhifadhi mchana, yuwasalisha jioni. Ikiisha Ramadhani hafidh al-Quran. Sasa fikiria akiwa kijana mdogo, asili yake alikuwa mchungaji mbuzi. Ndugu yake mkubwa akaona dhakira ina nguvu sana, akimwelekeza katika taalimu, akasoma qaida na kujua kuisoma Qur'an kwa siku mbili peke yake. Qaida akamaliza na akajua kusoma Qur'an kwa siku mbili peke yake. Ni leo yasoma, kesho yasoma Qur'an. Rahmatullahi ta'ala alayhi. Wallahi kuna watu ukisoma tarjama yao tastasghir nafsak, ujioni mtu chochote. Leo chukulia mfano hapa tu, watu waambiwa haya tutasoma hii mandhuma inshallah, pengine kwa wiki beti 5 labda, basi muhifadhi. Kuna watu na madelegation na nini, hatuwezi, mambo mengi nyingi, tuna kazi. Laab, mtu afanya mchezo. Laab رقم واحد. Yani ule wakati namna baadhi ya wanafunzi wanavyopoteza kwa upuzi, utashangaa sana. Hivi wewe waweza kufikiria huyu mwanachuoni kufariki katika umri mdogo na kuacha kazi kubwa ambayo wanawavyuoni wakubwa washerehesha? Alikuwa na time ya mchezo mchezo na upuzi? La wallah, alikuwa na jid na ijtihad. Wacha hivi. Hafidh al-Hakami rahmatullahi alayhi, na mimi siyazungumzi haya kwa ghulu, nenda katafute tarjama ya Sheikh Hafidh al-Hakami uyasome haya maneno utayaona. Amehifadhi kitabu Khalqu Af'al al-Ibad lilimam al-Bukhari kwa usiku mmoja peke yake. Nikaangalia sasa hivi iko muhaqqaq katika mujallad mbili, tuseme moja mujallad hivi, ingawa si mkubwa sana, nasema muhaqqaq. Amuona sahib al-maktaba haram Makka, ndio mara kwanza kitabu chaanza kuingia. Wakati ule hakuna mambo ya photocopy, vitabu nadra kuvipata, sio leo lillahi alhamdu, wachagua chapa unaoitaka wewe. Akamuomba na kuomba usiku mmoja tu kitabu, kesho inshallah nitakurejeshea. Ndugu yake asema akakaa akaanza kukiandika kile kitabu kwa mkono wake, hakuna photocopy. Yaadhiniwa adhana ya kwanza ya alfajiri haram, na yeye watia nukta, full stop, ndio yomaliza kuandika. Usiku mzima kaandika. Amwambia ngoja ni kichwa kidogo, kiadhiniwa alfajiri niamshe tuswali. Swala salat alfajiri, asubuhi amrejeshea sahibi almaktaba kile kitabu kama alivyomwahidi. Fakana yudaibuhu, mfanyia kama dhihaka, amwambia nimesikia kuhusu wewe kuwa wahifadhi ajabu, usiniambie kitabu mkifadhi. Sema wallahi hafidhtu alkitab. Akawa yomuuliza kila anauliza hadithi ameihifadhi kichwani kwa usiku mmoja pekee yake. Tayib, hii ni riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ampa yule anayemtaka. Quwwatu dhakira, wama kana ata'u rabbika mahdhura, wa qur rabbi zidni ilma. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, na ujitahidi sana katika kutafuta ilmu, wala usidanganywe kuwa itachukua miaka mingi sana, yategemea. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi, Al-Hafidh an-Nawawi ameishi chini ya umri wa miaka 45. Nenda kaangalie vitabu alivyoviacha katika makatibu ya Waislamu akiwa kijana mdogo tu, si mzee. Na wangapi na wangapi katika ulama wakubwa wa salaf hata umri wa miaka 30 ya kufika. Yatosheleza katika sahaba Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda, a'lamu an-nas bil halal wal haram, amekufa na miaka 28 radhiyallahu anhu wa arda. A'lamu an-nas bil halal wal haram, Amekufa akiwa na umri wa miaka 28 peke yake. Amesilimu akiwa na miaka 18, akaishi katika Uislamu mpaka kufa kwake miaka 10 peke yake. A'lamu an-nas bil halali wal haram. Turudi hapa. قال فبين أيدينا منظومة نافعة وقصيدة مفيدة للعلامة العلم الشيخ الإمام حافظ بن أحمد بن علي الحكمي رحمه الله الشهير حسن التصانيف. إيه والله مشهور sana kwa vitabu anavyoandika kwa uzuri kabisa. Ukirejelea vitabu vyake ameandika vitabu vizuri sana. Wa jamal almuallafat وجودة المنظومات العلمية المتنوعة في أبواب الشريعة. Ana manzuma nyingi sana katika nyanja mbalimbali na fani mbalimbali za ilmu za kisheria, katika mustalah, katika al-akhlaq al-mimiyya, katika zuhud kama hii tunaoisoma, katika usulul fiqh na nyanja nyinginezo za kisheria ameandika na kutunga manzumat, mashairi. Qala lima hawathu min ilmin ghazir, ajulikana sana kwa manzuma zake za kielimu nzuri sana, aina mbalimbali katika milango mbalimbali ya kisheria, kwa sababu ya yale yaliyomo ndani yake katika ilmu nyingi sana. Wa taqrir nafi'in wa husn istidlal, kadhalika katika tauhid, sulam al-usul na nyinginezo katika manzuma alizoziandika katika upande wa tauhid na aqida. Ukitizama ndani kuna jamal, tartib, uzuri wa utaratibu, namna alivyoweka zile abiyat za kishairi za mashairi, wa wuduhi ibaratin, ibara zake ziko wazi, wa tibi nushin, na nasaha nzuri sana, min hadha al-imam al-humam rahimahullah. قال ومما نظمه رحمه الله هذه القصيدة الهائية. Katika mashairi aliyoandika, manzuma alizoziandika ni hii alqasidatu alhaiyya au almanzumatu alhaiyya, وهي في باب شريف ومهم من العلم. Na hii manzuma ameiandika katika mlango adhimu sana, katika milango ya ilmu. وهو الزهد في الدنيا والتحذير من الافتتان بها والتكالب عليها. Nao ni kuhusu kuipa mgongo dunia na kutoa tahadhari kutokamana na mtu kufitinika na hii dunia akaipigia makamama na kujisahau. Kwa kweli huu ni mlango muhimu sana ambao talib alilm atakikana awe na inaya, ajishughulishe nao. Maal asaf wengi katika tulab alilm utawakuta huu mlango wameuacha. Ndio sababu waweza kumwona talib ilm ana bidii katika kutafuta ilmu, lakini ukimtizama ana udhaifu mkubwa sana katika jambo la ibada. Ukimwangalia ibada anazofanya dhaif jiddan, wal billah. Na wengine ukoona katika upande wa akhlaq kuna upungufu mkubwa sana. Na ukimwangalia kwa makini mwanafunzi akiwa namna hiyo, ujue ana upungufu mkubwa katika upande huu wa kusoma yale yanayolainisha moyo wake na kuelekeza katika akhira. Bali waweza kumpata talib ilm anayesomesha akimbia kusomesha milango inayofungamana na wa'dh, ili tu asije akaambiwa yule fulani ni mtu wa mawaidha, yule si talib ilm. La wallah, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Jambo la mau'idha, hii Qur'an ni mau'idhatun wa shifaa'un lima fi as-suduri wa huda. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Bali aimma amthal al-Imam al-Bukhari wakaweka ndani ya vitabu vyao kitab ar-Riqaq kwa sababu ya kulainisha moyo unaposoma kuhusu janna, kuhusu nar, kuhusu zuhud. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Na Ibn Umar akayasikia haya maneno kutoka kwa Mtume sallam, akasema idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa khudh min sihhatika limaradhik wa lihayatika limautik. Hebu ni wangapi katika sisi leo ambao tuishi na maneno haya? Bimaana ukipambaukiwa asubuhi hutarajii kuwa utaishi mpaka jioni, ama ukaingiliwa na jioni ukahisi katika nafsi yako kuwa hutarajii wewe kuwa utapambaukiwa na asubuhi. Ni nani katika sisi aweza kuishi? Wakati huu ni wasia wa huyu sahaba mtukufu Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Wallahi waweza kushangaa wewe ukamuona kijana wa Kiislamu ndio aanza kumaliza chuo kikuu, apanga miradi yake atakayoyafanya baada ya kukaa na kuritaya, yani ashajipangia mustakbali wake mpaka wakati atakaporitaya. Utafikiri tayari ashapewa dhamana kuwa ataishi katika umri kama huo. Kwa jambo hili limepelekea wengi katika watu kuwa madhaifu katika ibada. Yalla, lau kama mtu utamwona ana zuhud katika hii dunia mpaka yafikia hadi akumbushwe wala tansa nasibaka min ad-dunya. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi, mpaka mtu aambiwe kwa usisahau nasibu yako katika nini? Dunia. Leo mtu ahitaji akumbushwe wala tansa nasibaka min al-akhirah, usisahau sehemu yako katika akhira. Wallahi nahnu naish hakadha aishuna, hakadha nahnu naish. Yani mtu ahitaji kukumbushwa usisahau akhira yako. Namna watu walivyovama katika hii dunia na kujisahau. Qala وهي في باب شريف ومهم من العلم. Kwa masala ya kusoma zuhdiyat na raqaiq ni mlango katika milango ya ilmu. Hii ni ilmu. وهو الزهد في الدنيا والتحذير من الافتتان بها والتكالب عليها، وأن تكون أكبر هم المرء ومبلغ علمه وغاية مقصوده. Tahadhari isije hii dunia ikawa ndiyo hamu yako kubwa mwanadamu. Ilmu yako upeo wake ni dunia, malengo yako makubwa yote ni dunia. Fa inna man kana kadhalika adarrathu ad-dunya madarratan adhima. Yoyote hali yake ikiwa namna hii, basi hii dunia itamdhuru pakubwa sana. Wakanat sababa halakatihi wa hirmanihi min alkhair, na ndiyo itakuwa ni sababu ya yeye kuangamia na kuikosa khairi nyingi sana, sababu amevama katika dunia na kujisahau. والناظم رحمه الله قد أحسن وأجاد في هذه المنظومة، فإنها مع اختصارها حوت خيرا كثيرا ونفعا عظيما. Na mshairi rahimahullahu ta'ala amefanya vizuri sana katika hii manzuma, kwani ukitizama pamoja na kuwa ni fupi, lakini ina khairi nyingi sana ndani yake na ina manufaa makubwa sana ndani yake. Rahmatullahi ta'ala alayhi. قال وقد كتب العلماء رحمهم الله في هذا الباب كتابات نافعة ومؤلفات مفيدة كالإمام أحمد وابن المبارك ووكيع وهناد بن السري وغيرهم. Wanawavyuoni wamejishughulisha sana na mlango huu, wakaandika vitabu ambavyo vina manfaa makubwa sana ndani yake, kama nilivyotaja Leo twahitaji sana, kwa sababu mambo ya shahawati yamekuwa ni mengi sana katika mujtama. Twahitaji sana kukumbushana kuhusu akhira na zuhud fi dunya, ili kuamsha nyoyo zetu katika kuelekea kwenye ibada na kukithirisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu wengi katika watu wamejisahau. Watu wamejisahau kabisa. Akili yao yote iko katika dunia wakasahau akhira. Na ndiyo maana ukizungumza maudhu kama hizi kuna baadhi ya watu hata hawataki kusikia. Sababu wana hapa akumbushwa kile ambacho hapendi yeye kukifikiria, kama jambo la mauti. Wengi kati yetu sisi hatupendi kulifikiria hili. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia akthiru dhikra hadimil ladhat almaut, kithirisheni kutaja kile kinachovunja na kukata kila aina ya starehe ya dunia, yani almaut. Wallahi tumefikia wakati khatibu atoka kuhutubu khutba ya Jumaa na kuwasalisha Waislamu, akitoka nje, pamoja na kuwa tuseme ni sawa, lakini kuna yale magari ambayo siku hizi yamewekwa na baadhi ya Waislamu jazahumullahu khairan, lakini kule kuandika andika kuwa hili ni gari la mauti na nini na rangi nyeusi, ile ni kuwaiga kufaa, lakini kile kitendo cha kuweka magari kama ni kheri kuwasaidia Waislamu kubeba maiti. Kila wakitoka msikitini watu ile gari imewekwa pale nje, sababu ina sehemu yake. Khatibu atoka kuhutubu Jumaa na kuwaswalisha watu, atoka nje asema, mbona kila siku gari hili mwatuelekea hapa? Yani lazima kila saa tuone kuwa mauti mauti mauti. Sasa ikiwa huyu ndiye tabibu mgonjwa kiasi hiki, wale wanaosikiliza wewe vipi? Hataki kuona kitu chochote ambacho kitamkumbusha yeye kuna nini, kuna mauti. Wakati tumeamrishwa sisi na Mtume sallam tukithirishe kuyataja mauti, na ndiyo sababu itakayolainisha moyo wako. Mengi katika yale maovu wanaoyafanya watu ni kwa sababu wamesahau ile siku watakayorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa talibul ilmi يحتاج أن يقرأ ما كتبه أهل العلم في هذا الباب من أجل أن تتهذب نفسه ويستقيم قلبه وتصلح حاله وألا يفتتن بالدنيا. نعم والله، طالب العلم atakikana asome kile walichokiandika wanaovyuoni katika mlango huu, ili aitengeneze nafsi yake, ailee nafsi yake na moyo wake unyooke kabisa, hali yake itengenee, asije akafitinika na dunia. Leo wako katika sisi hapa tulab alilm, wako ambao wakikutana tu na mtu wa dunia akimuuliza wewe wafanya nini? Mimi nahifadhi Qur'an. Alafu kisha hifadhi Qur'an wewe utakuwa nani wewe? Sema wafikiri wewe utapata wapi pesa wewe ikiwa wewe hifadhi Qur'an na kusoma hadithi nini, kisha alafu utafanya kazi gani? Wallahi tumeona watu kama hawa wengi, si mmoja si wawili si watatu. Wewe akili yako nzima, Allah subhanahu wa ta'ala ampe riziki kafiri ambaye amkufuru usiku na mchana, bali aweza kupiga vita dini yake, na Allah akamfungulia katika dunia, kisha ampe tabu mtu aliyehifadhi kitabu chake katika kifua chake, mtu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu kisawasawa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu apate tabu, awe atapata raha mtu ambaye amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bi'sa ma taqulun man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Unashaka na maneno haya? Lakini wako katika sisi ambao wakiambiwa maneno tu hivyo kidogo washatatizika katika kile anachokifanya cha kheri. Kwa nini? Kwa sababu hajielewi yeye mwenyewe yuko, lakini moyo wake uko kwenye nini? Kwenye dunia. Ndio pale waje kumuona kijana ghafla alikuwa mashaallah ahifadhi Qur'an, Allah amemfungulia katika ilmu kiasi, ghafla tu amewacha. Uko wapi bwana? Mimi napata kazi ya ukashia. Kashia wa nini? Wa hoteli. Sababu mwaminifu, sio mwaminifu ni kweli, Lakini wewe waacha jambo ambalo ni bora zaidi. Ama mimi nawacha mnakuwa dereva wa nini, wa tuktuk. Mimi nishamuona mtu alikuwa mwalimu wa Qur'an tahfidh, namuona barabarani amenisimamishia tuktuk. Ustadhi vipi? Naamua. Ya akhi, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Lakini ukaangalia kuwa lakini kipato chake cha kidunia ni kidogo pengine. La wallah, Allah atakujalia baraka katika kile unachokipata maadamu umesimama katika mstari wa sawa sawa. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, walakinna akthara an-nasi yajhalun. Wengi katika watu ili jambo walifahamu. Chukua hili, haiwezekani Allah subhanahu wa ta'ala awe atamfungulia riziki kafiri, kisha wewe ulihifadhi Qur'an, kitabu cha Allah katika kifua chako, ukasoma ilmu ya kisheria, akakutia katika dhiki na tabu katika hii dunia. Sisi tunajua waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, wenye maisha ya dhiki ni wale waliopuuza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, si wewe talib ilm. Kwa talib ilm atakana sana asome huu mlango, asije akafitinika na nini, na dunia. وأحب أن أشير إلى أن الشيخ زيدا ابن محمد ابن هادي المدخلي رحمه الله له تعليق على هذه المنظومة بعنوان التعليقات البهية على القصيدة الهائية. الشيخ زيد ابن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى العلامة أنا تعليق جويه منظومة أميت التعليقات البهية على القصيدة الهائية، وفيه كفاية في توضيح مضامينها. Nasema hiyo risala namna alivyo ile taaliqat za Sheikh zatosheleza katika kuweka wazi yaliyomo ndani ya hii manzuma, wa bayani ma hawatu min maani adhima, na kubainisha yaliyomo ndani yake katika maana adhimu, wa ifadatin mubaraka, kuna faida nyingi sana zenye baraka. Wa hiya matbu'atun mutadawila, tayari imechapishwa hii تعليقات الشيخ زيد المدخلي رحمه الله, na zipo anayetafuta tazipata. أسأل الله أن يعظم أو أن عفوا قال أسأل الله أن يعظم بها النفع بشرح هذا إنه ولي التوفيق لا شريك له. إن شاء الله تعالى kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza kusoma kuanzia ubeti wa kwanza polepole twende nao mpaka tumalizie. Ninachokitaka kutoka kwenu insha Allah taala ni tuanze kuhifadhi hii manzuma. Kwa kuanzia leo tuanze kuhifadhi hii manzuma biidhnillah, kisha tutakuwa tukisikilizana kwa ule mtindo ambao tumeutaja wa yale makundi tulivyogawanya na wale wasimamizi wao. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.